अखियों का है ये पानी बेजुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। अखियों का है ये पानी बेजुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। ओ साथी ओ साथी ओ साथी, तेरी चिट्ठी पते पे आए ना। ओ साथी ओ साथी ओ।
Okay, basi na hii inatupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 139 ya Love and Secret, yani 139 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Kira. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Ila kama unataka kunipigia kwa njia ya kawaida, yani sio WhatsApp wala Telegram, basi unaweza kutumia nambari ya simu 0621443440. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina saundi bora. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 139 ya Love and Secret, yani 139 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau sauti The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni borbol. Ebana, burudani ilikuwa imeishia hapa ambapo Sinani alikuwa anamsikia dada yake akiwa analia akimwambia Ali, naomba unisamee. Please Ali, forgive me. Anaonekana kabisa hana furaha. Basi ilibidi agonge ili aende akazungumze naye, pengine anaweza akamwambia chochote kitu kile.
Gel.
Basi alimwambia karibu, ingia ndani, na Sinani moja kwa moja aliingia hadi ndani. Alimwambia dada
Canım.
Niye ağlıyorsun?
mpendwa, vipi unalia?
Yok.
Akaambia hapana, mimi silii.
Gözüme bir sürü...
Unajua nimepaka vipodozi vingi sana usoni, hivi pengine ambavyo vinaniletea shida, vinaathiri macho yangu, lakini sio kwamba nalia. Lakini Sinani alikuwa amegundua hilo. Ilibidi akae aweze kuzungumza dada yake. Alimwambia dada, nikwambie kitu.
Kardeşler birbirine
Unajua siku zote kaka na dada huwa hawadanganyani, huwa wanaambiana ukweli siku zote.
senin
Niambie, una tatizo gani?
ağlıyor.
Nimekusikia ukisema Ali forgive me, nisamee Ali.
Affet
Nini ambacho kinaendelea?
bana söyle kurban.
Tafadhali naomba uniambie na kuomba. Kama kuna tatizo lolote lile niambie niweze kufahamu.
Evliliği istemiyorsun.
Sikiliza, kama hutaki kuolewa na Yugal, mimi niko pamoja na wewe. Niko nyuma yako.
Söyle bana.
Nitakusaidia, niambie tu. Lakini Sevda alikuwa mgumu kusema.
Ben iyiyim.
Alimwambia hapana mpendwa, mimi niko sawa.
Gerçekten.
Niko salama kabisa, wala usijali.
Ben hazırlanayım, tamam mı?
Ngoja nijiandae basi. Anakimbia kumwangalia Sinani usoni kwa sababu asije akagundua ukweli wake. Aliingia toilet na kwenda kujiandaa, lakini sio kujiandaa wala nini, alienda kulia. Sinani alichukua simu ya dada yake akakuta kwamba kuna picha ya Ali. Kumbe wakati analia huku anaangalia picha ya Ali. Ilibidi aiweke na akawa tayari ameshajua ukweli kwamba dada yake anaolewa hali ya kuwa hana furaha. Ni kama vile mtu ambaye amelazimishwa hivi. Tunarudi kwa bwana Pilot pamoja na Miss Duygu. Nakwambia Duygu anatabasamu muda wote.
Artık iyileştiğine göre.
Unajua nilikuwa tamani muda mrefu sana upone.
Konuşalım tabii.
Kaambia tayari, kwa tunaweza tukazungumza tu, wala usiwe na hofu.
Konuşalım.
Ama burada olmaz.
Lakini sehemu ya ilusu, tutafute sehemu tuwe tunakunywa angalau juisi,
Sahile gidiyoruz.
Olur. Sen de.
alafu tunazungumza. Alimwambia kama upendavyo. Mara Mr. Met kule nyuma ya buti alianza kugonga gonga.
Ha,
Aliuliza nini?
şey
Akasema nahisi kutakuwa na tatizo nyuma huko kidogo.
Dur ben bir bakayım ona.
Ngoja nikaangalie basi. Ilibidi apaki gari pembeni, akaangalia tatizo ni nini. Yeye anajua kwamba amemfungia mtu nyuma. Kwa hiyo anaenda kutengeneza, maana amesema kuna tatizo nyuma, kitu kinagonga gonga.
Alivizia ili hakikisha kwamba Duygu amuoni. Alifungua buti na akamzimisha zingine, mpa vitasa vya maana kweli kweli. Akafunga alafu kisha tengeneza gari lishapona hapo. Mwambia Mr. Metal ameingia choo cha kike.
Şeyden geliyormuş bu.
Akaambia hii sauti ilikuwa inatokea nyuma huko kwenye buti, lakini nimesharekebisha.
Yani bu aralar hep
Afu inatokea mara kwa mara hivi, inabidi nipeleke kwa fundi akaicheki hii gari. Kwa kuzuga kabidi afungulie mziki fulani vya amazing sana, mziki wa mahaba.
Aşık oldum ben sana.
Lengo ikiwa kwamba Duygu asiweze kusikia chochote kile ambacho kinaendelea kule nyuma. Na akawa anajaribu kumuonyeshea umahiri wake mwingine, ujuzi wake mwingine wa kuimba.
Sundum sana, baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma. Susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana. Seversin diye, seversin diye.
Duygu hakika anapata furaha sana anapokuwa na Pilot. Mawazo yanampeleka mbali sana tangu siku ya kwanza ambapo alikuwa amemuona pale msikitini. The way alivyoweza kumdaka siku ile ambayo alikuwa anataka kudondoka, siku ile ambayo alikuwa anampima moyo. Basi na haka kanyimbo kanazidi kumfurahisha zaidi.
İstemem senden başka.
Matukio mbalimbali ambayo alikuwa amepita wakati wa nyuma yanawafanya wakumbuke pamoja, na hii inaendelea kuwapa furaha zaidi. Ukiona mpaka mtu anakumbuka matukio ambayo amefanya naye nyuma, basi umeshaingia ndani ya moyo wake, anakuwaza, anakumbuka mpaka ile siku ambayo alikuwa anaogopa paka, anakumbuka siku ile ambayo alijifanya dereva taxi, matukio mbalimbali ambayo yalitokea wakati wa nyuma. We don't remember days, we remember the moments. Na ndicho ambacho kitu ambacho kinawatokea kati ya Duygu na Pilot. Pilot anaendelea kumwimbia mtoto mzuri mashairi fulani vya amazing. Sinani naye amechukua taxi sijui wapi anakoelekea. Ametoka kwenye sherehe. Anakumbuka ile sura ambayo alikuwa nayo dada yake siku ile alipokuwa nyumbani kwa Ali, alivyoenda tu kujaribisha gauni la harusi, lakini alikuwa na furaha kweli kweli. Akakumbuka mpaka siku ile ya ndoa, dada yake alikuwa na tabasamu muda wote. Leo inakuwaje? Kwa nini leo hii awe analia tu? Kwa nini awe anasikitika hivi? Je, hii ndoa ni halali ama? Hicho ndo kitu ambacho kinamuumiza zaidi Sinan. Akiwa ndani ya taksi na dereva, mara simu yake ilikuwa inaita na alikuwa ni Zeynep anapiga. Kumbuka alipokea kichapo kizito sana kutoka kwa babake. Alimwambia ole wako ni kuona unamsogelea Zeynep. Anambia brother, tafadhali unaweza kuongeza spidi kidogo ya gari, maana nataka kuwahi. Basi biharusi mtarajiwa akiwa amekaa anayangalia yale magauni ambayo anatakiwa ayavae. Tukchi naye aliweza kuingia.
Sen hala giymemişsin.
Anamwambia mpaka sasa hujavaa gauni la harusi, kwa nini?
Gelinlik giymeyeceğim.
Alimwambia sitavaa gauni la harusi. Una maana gani kusema hivyo?
Diyorum aşağıda daha...
Hivyo unaelewa kwamba hii ni ndoa na kuna wageni wengi sana.
Ben gelinliği bir kere giymedim.
Anaambia kwa hiyo mimi siwezi kuvaa magauni ya harusi mara mbili. Nilishavaa mara moja. Nimesema gauni hili sitavaa. Akamwambia Sevda,
Uygar'la evlenmek istemediğini biliyorum.
najua hutaki kuolewa na Uygar,
Ama bu evliliğin nedenini söylemiyorum.
lakini hausemi sababu ni nini ya ndoa hii.
Bir nedeni yok.
Akamwambia hakuna sababu na wala sio muhimu kukwambia.
Neden?
Kwa nini?
Neden Sevda sevdiğin Uygar'lasın?
Kwa nini Sevda? Kwa nini hauko na yule mtu ambaye unayempenda zaidi?
Bak söylemezsen bulamam.
Sikiliza, kama hautasema itakuwa ni ngumu kukusaidia. Kwa hiyo naomba uniambie kama kuna tatizo, niambie nini cha tujue cha kufanya.
Bunları konuşmak için
Alimwambia it's too late, tumeshachelewa tayari.
evleneceğim.
Kwa muda huu mimi nitaolewa na Uygar.
Bilmen gereken. Yapma Sevda.
Akamwambia Sevda, usifanye hivyo.
Ben senin en yakın arkadaşınım.
Mimi ni rafiki yako wa karibu sana na unalijua hilo.
Uygar seni tek...
Uygar atakuwa amekutishia kitu, si ndio? Kuna jambo ambalo atakuwa amekutishia.
Ndio maana unaogopa labda.
Tuğçe.
Akaambia inanibidi nifanye hivi Tukche, sina kingine chochote. Naomba uniitie Yugari, mwambie kwamba sitavaa hili gauni la harusi.
Şu gelin konuşacağım.
Siwezi kuvaa magauni ya harusi mara mbili, nilishavaa mara moja inatosha. Haya ambayo ameyaleta sitayavaa. Basi Tukche ilibidi aende akamwite Bwana Uygar ili waje wadiskasi na biharusi Sevda. Basi Sinani kumbe safari yake moja kwa moja ilikuwa inaenda kwa Mr. Ali. Alifika pale akagonga mlango, gonga kengele, lakini mlango ulikuwa haufunguliwi kuashiria kwamba ndani humo hakuna mtu. Lakini alikumbuka kitu kimoja. Alisema hivi, kaka uko wapi? Akakumbuka kwamba brother huwa anakuwa na ofisi. Aliamini atakuwa yuko ofisini, basi ilibidi aweze kumfata. Tunarudi kwa njiwa wawili wapendanao, Duygu pamoja na Pilot.
Gerçi biz zaten karşılıklı susarak da.
Akaambia naomba nizungumze ukweli.
Bak.
Akaambia sikiliza Pilot,
Aslında daha önce seninle buna benzer bir...
kuna mazungumzo ambayo nataka tuongee.
Ama belli ki
Nahitaji uniambie ukiwa uko salama kabisa, uwe nom.
Şimdi
kesme.
Akaambia usiniingilie, niache mimi nikuulize.
Sen tam olarak ne iş yapıyorsun?
Wewe unafanya nini? Shughuli yako hasa ni nini? Akaambia mimi unanijua, niko pale nina duka karibu na wewe ambao ni duka la madawa, store ya madawa,
ya işte benim
Sakın bana söyleme.
ni pharmacy. Akaambia hapana, usijaribu kunidanganya.
Ettirme.
Mauaji, kupigana, risasi, mbona nashindwa kukuelewa?
Atışma. Anladım ben seni. Şimdi mesleğin temiz değil.
Anamwambia kuna historia ya nyuma ambayo unayo. Akamwambia sawa, unajua siku zote
karışmış olabilirim.
kuna biashara ambazo kwa nafanya, lakini Duygu, maisha siku zote huwa yanatuchagulia kile kitu ambacho tunatakiwa tufanye.
Bak Duygu. Hayat vermedi.
Muda mwingine tunafanya jambo sio kwa sababu tunataka. Akamwambia nimekuelewa. Mimi sitaki nizungumzie sana habari zako za nyuma, ila kitu ambacho ninachohitaji kutoka kwako sasa hivi, nataka nizungumzie kuhusu future yako, wakati wako ujao.
Ve geçmişini bundan sonrası için senden
Nahitaji uwe mtu mzuri. Alimwambia nakuahidi. Mara muda huo zilikuwa zinaitwa juisi, juisi za limao.
teşekkürler.
Aliambia asante, shukran.
O da şu.
Hı.
Akaambia nasubiria, kama unahitaji mimi nikupe nafasi ndani ya moyo wangu,
Bir şans vermemi istiyorum. Ben işin olsun istemiyorum.
nahitaji uachane na masuala ya bastola.
Her işinin yasal olması.
Nataka uachane na biashara zote haramu, yani uwe mpya.
Duygu bak ama
Akamwambia Duygu, sikiliza.
Ben
Akamwambia nimekwambia kila kitu ambacho nachohitaji, kwa hiyo wewe fanya maamuzi, aidha uache uwe na mimi ama uendelee na vitu vyako, kwa hiyo chagua.
eğer
Alimwambia yani kama ungekuwa ni kipimo, haijalishi kama kipimo hiko kimeenda pembeni ama kiko sawa, nitafanya vile ambavyo unapenda.
terazinin bir tarafında ne olur sen nasıl istersen.
Manake amekubali kuachana biashara zote ili abaki na Duygu. Alimwambia shukrani.
anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Basi ilibidi waendelee kupata kinywaji chao cha juisi taratibu.
Bundan sonra sen artık benim için
Akasema mtu mwingine tena kwangu, na utakuwa mtu mpya kwa ajili yako mwenyewe,
bak. Emin ol hayat sana çok güzel yollar açacaktır.
lazima ufungue njia mpya. Akamwambia nikiwa pamoja na wewe tayari nipo kwenye njia nyingine.
Hazırım.
Duygu, sihitaji mwingine yeyote yule, na kuhitaji wewe tu. Sisi tumekamilika, sisi ni kapo ambayo iko makini. Sitaki mwingine isipokuwa wewe tu. Sisi ni kapo ambayo imekamilika. Haya si maneno yangu, ni maneno ya muziki fulani hivi, ukiwa unawapigia wapendanao wawili, Duygu pamoja na Mr. Pilot, Bwana Suleiman.
Baharda kuşlar gibi geldim kondum.
Kuna kitu ambacho alikuwa amesahau, ilibidi aende akakiweke sawa. Duygu anatabasamu muda wote, meno 30 nje yote ndani.
Basi anampa mkono kwa sheria kwamba mimi na wewe tu mwili mmoja, mimi na wewe daima milele, ni kama ndege vile tutaruka pamoja tukipiga mabawa yetu. Muda wote nalitamani penzi lako. Penzi letu liwakilishwe na maua mazuri ambayo yatafanya penzi liwe zuri zaidi, na pengine niangukie kwenye penzi lako.
Gelinlik
Da, maneno matamu sana.
Her şey yapacağız da.
Alimwambia sitavaa gauni la harusi.
Gelinlik giymezsen ben bunu insan...
Alimwambia lakini tulikubaliana lazima uvae.
Sorun.
Akamwambia hiyo sio tatizo langu, utajua mwenyewe utawaambia nini.
İlgilendirmez. Bulursun sorun.
Nimekwambia sitavaa gauni la harusi, utajua unawaambia nini watu, lakini mimi sitavaa gauni la harusi.
Nasıl istersen öyle olsun.
Alimwambia basi sawa, tutafanya vile ambavyo wewe unahitaji, usivae hilo gauni la harusi. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 129, sorry ni 139 ya Love and Secret, na hii ikiwa sote The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 140 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea kwenye ndoa ya Miss Sevda.